Kukubali mwaliko wetu wa kujumuika nasi siku ya leo katika sherehe hii maalum ya kuwapongeza na kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na viongozi wao ndani ya kata ya Mwananyamala kwa kuendelea kuwa na mapenzi mema kwa Chama cha Mapinduzi, na kwa mapenzi hayo kwa miaka yote toka siasa zimeanza ndani ya nchi hii wamekuwa wakihakikisha kata ya Mwananyamala haijawahi kwenda nje ya chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Tumeshiriki chaguzi zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kawaida yetu ndani ya Mwananyamala, kila tunapomaliza uchaguzi huwa tunapata fursa ya kukutana mahala kama hapa, tunasherehekea pamoja ushindi wa CCM. Tulichelewa kwa mwaka jana kwa sababu ya mambo mbalimbali yaliyokuwa yamejitokeza, lakini tukasema mwaka huu usiishe, lazima tukutane mahala hapa tufanye kama ulivyo utaratibu wetu. Kwa hiyo leo tumepata fursa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kuwepo hapa na wewe ukiwa unashuhudia, lakini ni furaha ya kipekee na Mheshimiwa mbunge wetu tunayempenda Tarimba Abbas naye yupo mahala hapa. Tunakutana hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kushukuru matokeo ya Oktoba 25 mwaka 2020. Matokeo yale, Mheshimiwa Mwenyekiti, yalikipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi zote tatu ndani ya Mwananyamala. Kwanza tulimpata diwani ambaye ni mimi Songoro Mnyonge. Lakini kura ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ya mbunge wetu Tarimba, yupo hapo. Kura ya tatu ilikuwa ni ya rais wetu wakati ule, Mwenyezi Mungu amrehemu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tulipata kura zote tatu Mwananyamala. Lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Magufuli hatunaye, lakini tunaye mrithi wake mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, anaendelea kuendeleza kile ambacho Dr. Magufuli alikuwa ameaminiwa na Watanzania tarehe 25 Oktoba mwaka 2020. Sasa leo sio siku ya ngonjera, ni siku ya kushereheka. Tutapata baadaye chakula pamoja na wana CCM, tutapata vinywaji pamoja na tutacheza mziki pamoja. Lakini mambo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema yatanguliwe na shukurani. Unaposoma iwe shule ya chekechea, shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo na chuo kikuu, kinachothibitisha usomi wako inawezekana ni karatasi ya shilingi 500. Ukiwaambia watu kwamba mimi nimegraduate, swali la pili litakalofuata watasema cheti chako kiko wapi, ambacho thamani yake ni 500. Kwa hiyo na sisi leo tukasema lazima tuwashukuru ndugu zetu. Kazi hii ya kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi Mwananyamala imejumuisha makundi mengi sana. Wapo ambao hapa hawapo, lakini kutokana na ushawishi wetu wakakipatia ushindi chama. Kwanza tuna kundi letu la hamasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wa hamasa kama ambavyo walitumbuiza mbele yako, kazi hii waliifanya vizuri kwa miezi miwili ndani ya kata ya Mwananyamala. Lakini tutatoa hati moja kwa kila tawi, tunayo matawi 7. Hati hizo zitakuwa ni kwa ajili ya kuwashukuru wanachama wote Wa CCM katika matawi hayo kwa kazi nzuri walioifanya ya kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi. Hati hizo zitabandikwa kwenye ofisi zote za matawi yetu 7 ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Mwananyamala. Lakini tunao viongozi wetu nao walijitoa usiku na mchana kwenye matawi hayo, viongozi wa chama, viongozi wa vijana wa jumuiya za chama, nao vile vile tutawakabidhi hizo certificates. Lakini hakuna kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio na msimamizi. Wilaya ilitusimamia vyema. Ninapozungumza wilaya ilitusimamia vyema, tunaanza na wewe. Wewe ndiye ambaye uliongoza kamati ya siasa ya wilaya ambayo kwa mujibu wa katiba ndiyo kamati ya kampeni. Kipekee mimi kama mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na wenzangu nikasema lazima na sisi tukupe hati maalum ya shukurani. Wewe binafsi ulikuwa kila siku uko na sisi kutuhimiza hapa na pale, mwenezi wako, lakini tutatoa pia hati ya jumla ya wilaya kwa maana ya kutambua mchango uliofanywa na kamati ya siasa kwa wilaya nzima, na sisi kata ya Mwananyamala tukiwa ni sehemu ya kata zinazounda wilaya yako. Niseme Mwananyamala iko salama. Ni kata ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina umoja mkubwa sana, ina mshikamano mkubwa sana, ina upendo mkubwa sana. Sisi hatuna migogoro, tunapendana, tunaaminiana. Na inawezekana kwa upendo na kuaminiana na kwa kuwa hatuna migogoro, imenisaidia na mimi kusukuma na kuchochea maendeleo ambayo ukipita Mwananyamala unayaona wala husubiri kuambiwa. Mwenye macho anaona, mwenye masikio anasikia, lakini hata kiziwi akikanyaga miguu yake anajua anapita ndani ya kata Mwananyamala. CCM oye!
Hili jambo ambalo limefanyika leo limetufunza kumbe palipo na umoja utengano haupo. Jambo hili wengine wanaweza kufikiria labda ni shughuli ya kawaida tu, tutaupiga mpunga hapa na kuondoka, lakini ni shughuli nzito sana ambayo inafanyika katika kata ikawa na uzito kama huu. Ni mara chache sana utaiona hiyo. Sote tumeshakwenda katika kata nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ushakwenda kwenye kata nyingine, lakini nataka niwaambie mmewapiga bao kata nyingine. Sijafika Kawe, lakini yawezekana kwenye Kinondoni hii hapajawahi kufanyika jambo zito kama hili lenye levo ya kata, lakini likawa na sura ya kimkoa. Mimi maana naiona sura ya kimkoa. Na hili ni funzo kwetu sote viongozi. Na hili linakwenda pia kwenye swala la pili la ushirikiano, kwamba kumbe mnapokaa na kupendana na wote mkawa na lengo moja na pasiwepo na kidudu mtu, mnaweza mkafanya mambo mazito sana. CCM katika kata hii imejikita, na haijajikita kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uwepo wa viongozi na wananchi pamoja na wana CCM ambao wameiva pamoja.
Mheshimiwa Songoro Mnyonge amekuja kutoa shukurani kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hili ni jambo kubwa. Naomba endeleeni kulea viongozi, viongozi waliopo na viongozi wa baadaye. Na mna mwenyekiti hapa bingwa kabisa. Mama umependeza kweli leo. Yuko sawa mama huyu. Ni kati ya wenye viti wangu bora kabisa katika wilaya ya Kinondoni.
Mahusiano na upendo niliouona hapa leo, mmefika hali ya juu sana ya mahusiano yenu kama Chama cha Mapinduzi kata Mwananyamala. Naomba muendelee hivyo hivyo, muendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nilifanya ziara juzi, jana nimemaliza kata zote 20. Wilaya ya Kinondoni imetulia vizuri, na nilikuwa napita kuwajenga na kurudisha umoja wetu. Nataka wilaya ya Kinondoni 24 25 tuendelee kushika maeneo yote, madiwani, wenye viti wa serikali ya mtaa, wabunge, Chama cha Mapinduzi. Mimi niwashukuru sana. Nimshukuru mwenyekiti wa kata, Mheshimiwa diwani na mstahiki meya na kamati ya siasa. Nitaendelea kufanya kazi na nyinyi. Tumeitengeneza wilaya hii. Kulikuwa kuna mafungufungu, mara wabunge wa kafu, mara wa Chadema, mara wapi. Sasa hivi tuko kidedea, tunafanya shughuli zetu vizuri. Madiwani wote CCM, mbunge CCM, wenye viti wa serikali ya mtaa Chama cha Mapinduzi, na sisi tumekuwa makada wazuri wa Chama cha Mapinduzi. Tusikubali tena kuingiza virusi kwenye uongozi wetu tena ndani ya kata hii ya Mwananyamala. Lakini mwenyekiti wa kata akasema, na mimi nashuhudia kwamba kata ya Mwananyamala haikuwahi kupoteza eneo lolote miaka yote. Endeleeni kusimamia ilani na muhakikishe akiingii chama chochote ndani ya kata ya Mwananyamala ambacho sio CCM. CCM ni chama bora Afrika, ni chama bora duniani na ndiyo chama pekee chenye kutekeleza ilani bora sana nchini na ndicho chama chenye nguvu. CCM oye!